Lola. Karibuni ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata's Family Talk Show. Tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala yanayohusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Katika siku ya leo tunakwenda kuzungumzia kuhusu swala la ulevi wa kupindukia kwa watu ambao wamekuja huku Ulaya sehemu mbalimbali, na haswa haswa nitachukulia mfano wa Marekani. Watu waliotoka makambini wamekuja huku, wamepata neema ya kupata resettlement, wakaja huku Marekani, lakini unakuta baadhi ya watu ambao ni wababa watu wazima, na haswa haswa wababa. Wamama kwa kweli sio rahisi kuona mama ambaye ni mlevi, ni wachache sana, lakini wababa, baadhi ya wababa yani wanajisahau, sijue wameona nini, labda huko makambini walipokuwa wanakaa walikuwa hawapati hela, sasa huku wanakuwa wanapata hela. Unakuta baadhi ya wakina baba wamejiingiza katika vitendo vya ulevi wa kupindukia, hadi wengine wanaanza kupigana, wanatukanana matusi ya nguoni, wengine wanatishiana maisha bila uoga. Wanasahau kwamba nchi hii ya Marekani ni nchi ya sheria. Pinde unapomwambia mwenzio kwamba nitakuua, unamtishia maisha, na yule mtu labda pembeni kuna mtu ambaye anarekodi, na siku hizi watu wameshapenda sana kurekodi. Kitu kidogo mtu anarekodi. Fikiria yule ndugu yako mmeanza kugombana naye kutokana na ulevi wa kupindukia, na huku uko natamka maneno kwamba utamuua. Je, yule mtu akija kupatikana na mauti ambayo ina utata, labda amekutwa barabarani amefariki, hajagongwa na gari wala amepigwa risasi, na wewe mligombana naye alafu ukamtishia maisha, ukamwambia kwamba nitakuua, moja kwa moja wewe utakuwa ni mshutumiwa wa namba moja ambaye polisi itaanzia kufanya upelelezi. Hivyo basi, ningetaka nitoe ushauri kwa akina baba ambao wamejiingiza katika vitendo vya ulevi. Acheni jamani, jiulizeni, angalieni, hii ni neema ambayo umepata. Kaa na familia yako, kaa na mke wako, tunza mke wako na watoto wako. Unakwenda kupoteza muda kwenye ulevi, muda ambao ungekaa na familia yako na watoto wako, unawapa ushauri mzuri kuhusu maisha, unawaachia wosia wa maisha wa jinsi mtu anatakiwa aishi, lakini wewe muda wako uko nakwenda kulewa mapombe kwenye gari, unajaza kreti za mapombe, unakwenda kazini umelewa. Ndo pale unakuta wengi wao wanakuwa wanafukuzwa makazini kwa sababu wanakwenda katika hali ya ulevi, wanakwenda kazini wakiwa wamelewa, wanatoa harufu ya pombe. Na tena pia huo ulevi wa kupindukia unachangia katika kesi nyingi za maajali za barabarani. Fikiria unapopatwa na ajali na wamekutwa unanuka pombe, wanakupima kwamba kiwango cha alcohol, kiwango cha pombe kiko juu, na wamekuta na kreti za pombe humo ndani ya gari lako, ni shida. Unaacha mwanamke na watoto wanaanza kuhangaika, unakwenda kusota jela miaka na miaka. Aidha unafanya ajali, unafariki, mke wako na watoto wanabaki mayatima, na labda muda wako wa wewe kuondoka hapa duniani ulikuwa haujafika kutokana na ajali. Jameni ndugu zanguni, ningeomba jameni, chonde chonde wanaume, punguzeni ulevi na ikiwezekana acheni. Mbona mtu aliacha maziwa ya mama yake na ndiyo alikukuza? Je, unaweza ukashindwaje kuuacha ulevi? Yaani ni aibu sana. Mnaachia watoto maadili gani? Watoto wanapoona baba unalewa, unakuja umelewa, unaanza kumtukana mke wako, matusi ya nguoni, matusi ya aibu mbele za watoto, unaanza kumpiga mke wako, wengine hadi wanaacha wake zao uchi kwa ajili ya kipigo, na mke wako unamvua nguo mbele za watoto. Wale watoto wako unawapa mafunzo gani? Wao pia watakuwa wakatili kwa wake zao na watakuwa walevi.
Watoto wakianza kulewa na wenyewe wamekuwa wacha pombe, utawalaumu? Si wameiga mfano wako? Unaona? Ama unaanza kugombana na wenzio, majirani zako, ndugu zako. Unaona? Acheni pombe wanaume, mnaleta aibu. Hata Mungu aliko anajuta. Kwa nini mtu kama huu nilimpatia nafasi ya resettlement? Watu wengine wamebaki kambini, wanasota, wanahangaika. Watu ambao wangekuja na mawazo ya maendeleo kwa familia na kwa jamii wamebaki kambini, lakini wewe umekuja huku uone kwamba ni neema, unakalia pombe, unapigana, unapiga mke, unatelekeza mke na watoto, hujali watoto watakula nini, hujali nyumba italipwaje, na huku huko unapata hela, lakini hela zako zinakwenda kwenye pombe na kwa wanawake wengine. Acheni tabia hizo nyinyi wa baba ambao mmeingia katika masuala ya pombe, hata na vijana. Wewe kijana, jitambue, umekuja huku, Mungu amekupatia nafasi hii. Fanya kazi, kama utanunua nyumba huku ni vizuri pia, fanya miradi yako nyumbani kwenu, usikalie mambo ya pombe. Pombe zina madhara mengi sana. Unaweza ukapoteza maisha, ukafanya ajali, unaweza ukaumiza mwenzio, wala wewe ukauawa katika pombe, mnapigana na mwenzio anakuua. Unaacha mke na watoto wanahangaika. Vijana wenzenu wako nafanya miradi ya maana, wananunua nyumba, wanafanya maproject huko Afrika, lakini nyinyi mmekalia ulevi. Ulevi wa kupindukia sio mzuri. Acheni pombe. Huo ndio ulikuwa ushauri wangu. Kwa kweli inasikitisha na inatia aibu. Mungu mbinguni anajuta, hata na malaika wanacheka kuona hali ya tabia za baadhi ya watu waliokuja makambini. Mlikuwa mnahangaika, lakini unakuwa huku huna pesa kwenye akaunti yako, hakuna chochote, ulipi nyumba, mke na watoto wanahangaika. Kama mwanamke akulipa nyumba, basi inakuwa ni shida. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba ushauri huo uweze kukusaidia na uache pombe, acha ulevi, ulevi noma. Asanteni sana, tukutane siku nyingine kwenye ushauri mwingine. Bye.